Una adabu wewe. Haya, naondoa kidogo kidogo jamani. We, haki ya Mungu ulikuwa nina hamu we, lakini sasa hivi kidogo nasafishwa, lakini si kama zile za Kenya, lakini kidogo na enjoy. Hayuogopa naye, hawezi fanya hivi, yuogopa yani, huwa yuaja kujibaiba sana, hawamki usiku. Mamake huwa yuamka saa 10, saa 10 ndo huwa yuamka. Sasa yeye yuaja yuapiga za haraka haraka, yuenda zake akalale, lakini kutoka juzi mwenyewe yuasikia homa ndo namtumia message pia naona alala hajaamka. Twabambanya hivyo hivyo, utafanyaje? Nakwambia ndugu yangu we, lakini nafanya huku naogopa, nakwambia sitaki ashushe hata na yeye akasirika, yeye ataka lazima ashushe. Namwambia we he, boni ache tena. Mwenyewe ilikuwa nishamaliza ile juzi, ninamaliza usiku akaja. Haya, niambie ke, nikamwambia we fanya, lakini hakuna mshusho hapa, utatoka na hamu zako hivyo hivyo. Niache nikae na hamu, lakini we alivyoondoka mwenzio nanogewa we, namwambia hata sikuridhika, unienjoy mwanzo, sema niondoke. Namwambia nakwambia uondoke kwa sababu mi ninaogopa kitu fulani, kishika mimba alafu ananiambia kwani mi ni mtoto mdogo? Mi si mtoto mdogo, mi ni mtu mzima, mi mwenyewe najua kile ambacho nakifanya. Ah, ndugu yangu utamjibu nini? Wajua kile ambacho wakifanya, wafanya lipi, wajua lipi mwanzo wewe mwenyewe? Mbona uniambie mimi nikifanya hivi, nikifanya hivi nitafanya hivi, ama ukishika mimba mimi nitafanya hivi? Ke ndugu yangu ushike mimba na si nchi yenu hino, utafanyaje ndugu yangu? Upelekwe kwenye kampuni na jimimba, unaambia ukifika huko zile siku ambazo utakaa huko kwenye kampuni, wakati wa mshahara wako, hata kama contract yako imeisha, ndugu yangu, wakati wa mshahara jana na bwana Naima, namwambia hata fanya makini ndugu yangu. Sasa nitaka kumuuliza, kwani Hadija, na kuuliza hakuna kondom huku? Maana mimi ninapata shida japo yana lazima apatiwe, alafu ujinga ndo huo. Sasa nitafanyaje? Sina family plan.